Kurekodi na ukaangalia kwenye container kuna nini ndani. Kwenye container gari toke Ulaya nyuma wanakuwekea kimbao, mbao cha kuzuia gari kwamba isirudi nyuma.
Unaruhusu
Ulaya. Ulaya ipi hiyo?
UK.
Ulaya ya Mwanza. Mwembe Sangala garage.
H Baba,
Ulaya ipi wanakuwekea kimbao nyuma? Na ndio maana pale short ilihamishwa. Ulaya gani wanakuonyesha kuna kimbao wameweka nyuma, kimbao cha kuzuia gari isirudi nyuma. Ulaya ipi? Tuongee uhalisia sasa. Ulaya ipi wanakuwekea kimbao nyuma? Yeye hata kama amenunua sawa, lakini asipende kudanganya watu. Kama gari kanunua hapa hapa Tanzania tutajua tu. Kama ni sehemu kwa mtu tutajua tu, aweke plate number hapo tutajua.
Ndio.
Na ndio maana hata zile gari zingine kwenye clip yake katoa plate number ili watu wasizione zile namba za ile gari. Anaweka private number ili watu wasijue gari zilikuwa za nani.
Okay.
Kwa nini asiweke namba halali za zile gari ili watu tujue ni gari ya nani, ili tuwapigie simu wahusika? Kwa sababu unaweza ukapewa gari kwenda kupigia picha, unaweza ukapewa gari kwenda kuweka ndani kwako ili uonekane wewe una magari mengi. Unaweza kwenda kutisha watu kwa magari ya watu, sababu unafungua plate number tu unawatisha watu hata miezi miwili mitatu. Gari ngapi hapa zinakodisha? Unaweza ukakodi gari hata mwezi mzima ukasumbulia watu mjini. Sisi tunataka tuonyeshe uhalali wa hivyo vitu. Kwani tatizo ni nini? Gari si la kwako, weka plate number yake tuone. Kama hujakuta hiyo plate number labda ni gari la fulani. Ndio maana namba zote zimefunguliwa. Anaogopa nini sasa? Gari si yake. Mbona hajiamini?
Kwa hiyo H Baba, ambacho unakipinga wewe ni kuambiwa kwamba gari ni mpya 0 kilomita.
Alafu asinunue gari eti kwa kumkomesha eti baba. Anunue gari kwa maisha yake yeye binafsi ya kumsaidia yeye na mashabiki zake. Kwa sababu mpaka jana inafikia hatua sasa inabidi aongee kauli ambazo sio nzuri. Eti kwamba yani kama vile eti mtu atakukatisha tamaa kama hivi na hivi na hivi. Wewe huwezi kukubalika na watu wote ndugu, na usimlazimishe kila mtu akukubali wewe. Wewe umekuwa nani?
Okay.
Shabiki wa kweli halazimishwi. Kama mtu akukubali akukubali tu, na kama uona dili na uongo, wengine sio tupendi uongo. Kwa mfano sio sukuma na uongo atudili nao.
Okay.
Mimi hapa nimefulia, sina hata mia. Yaani nimefulia hata mia sina, wala sio mshindani wake, na hali yangu ni mbaya, hata vitu sina, na itafuta kwa tochi. Lakini mtu muongo ama kuna uongo wote lazima tudili nao kwamba ukinunua sitakupongeza kwa sababu ni hongera kwa kile ulichokifanya. Lakini kuna vitu vingine jamani, tu tunaenda tu usawa bini haki, sio kwa sababu ni fulani basi anaonewaga yeye, anaonewaga yeye. Jaribuni mwambie awe ananyooka. Huwezi kuweka vile vimbao pale nyuma alafu gari imetoka Ulaya.
Okay.
Kwani ni kosa? Mimi sishindani naye kwa sababu mimi sio mshindani wake kwanza. Mimi nimefeli, hata mia sina, nimefulia.
Ndio.
Lakini mimi ni mwanamuziki, ni kioo cha jamii, naelimisha jamii. Kama kuna kasoro zozote tunazungumza, kama ziko sawa tunazungumza.
Ndio.
Kwani tatizo ni nini? Mbona hata yule tu mtu wake wa nani wa South na sasa naye anakodishaga magari, anafunga plate number nini za majina yake hapa, akimaliza bana tusumbua kwenye mitandao, anatusumbua, hatutaki hayo maisha. Na sisi tukitaka kuonyesha magari hivyo tunaweza. Mwanza kuna matajiri wangapi?
Okay.
Wana magari tena kifahari zaidi kabisa, lakini hatuwezi, hatuishi hivyo, sababu unaweza ukatokea tatizo hapa, ndugu akaanza kwenda kung'ang'ania gari la watu, kumbe gari sio la kwako.
Ndio. Ukapata tabu.
Ya nini ndugu? Ridhika na ulichonacho, alafu usishindane na watu wa Instagram eti kwamba nataka mimi niwaaminishe watu mimi na hela. Hela haziaminishwi, hela zinaonekana ndugu yangu, hela huwa haziaminishwi. Ukiwa na hela watu watajua una hela, ukiwa huna watu watajua huna. Mimi sina, mbona nipo naishi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona nipo naishi, mbona sikati tamaa, mbona nipo sina hata mia, nimefulia, niko hoi na hali mbaya.
H Baba, tunamaliza vipi sasa huu mchongo?
Atajijua yeye mwenyewe na mashabiki wake ambaye yeye katoa hivyo kuaminisha mashabiki wake ambao yeye ndo mashabiki zake, lakini mashabiki wao wanataka mziki. Kwani wewe nikuulize, kuna shabiki anataka gari?
Hapana.
Kuna shabiki anataka nyumba yako?
Hapana.
Mashabiki wanataka wimbo mzuri.
Nzuri.
Atoe kazi, atoe kazi, kazi jumlisha magari yake atakutana na Harmonize.
Okay.
Kazi jumlisha gari yake atakutana na yeo. Kazi jumlisha magari yake atakutana na ndio shughuli ya huu mwaka. Kuna nini kingine?
Kingine bwana H Baba, na nimeona show ya Harmonize anaenda Marekani.
Sio show ya Harmonize anaenda Marekani, sema hivi anaenda tour kubwa ambayo haijawahi kutokea. Ziara ya Marekani haijawahi kutokea kwa sababu ndugu yake anaenda kupiga picha, yeye anaenda kufanya show. Nani msanii mkubwa?
Anaenda kufanya show.
Uhalisia, msanii wako aenda kupiga picha, dogo aenda kufanya show na tour ya Europe, tour ya US, yuko wapi wapi huko Yaani huko Amerika yote. Haya, nani mkubwa hapa mzee baba?
Jibu linabaki kwa mashabiki. Lakini Hechi.
Sio jibu kwa mashabiki, jibu hata wewe unalo. Usijiogope na ukaogopeshwa, usitishwe na ukatishika. Nenda haki ni haki. Msanii anaenda kufanya show ndio mwenye, ndio msanii mkubwa.
Okay.
Kwani wewe ulishaambiwa? Hebu haya twende sasa kiuhalisia, wewe hapo ulipo.
Naam.
Twende sasa, wewe hapo ulipo nikuulize kitu. Sawa, umeenda kupiga picha na kina Top Dog Dog wa kina nani wa kina nani? Je, ulisha kupiga picha na H Baba?
Mimi.
Ah ah. Msanii wako kaenda kupiga picha na kina Top Dog Dog, kwa hiyo wale ni cheap, mimi ni ghali kwa sababu mimi sina picha naye.
Okay.
Umenisoma?
Okay.
Wale ni cheap, mimi ni ghali kwa sababu mimi sina picha naye. Na niko Mwanza, Mwanza tu da sio mbaya, lakini hawezi kuja sema naenda kupiga picha na H Baba. Hawezi kupata sio picha sababu sipigaje picha ovyo, kwa sababu wale waliowapata ni cheap, ndio maana kapiga nao picha.
Hadi Wiz Khalifa, hadi Wiz Khalifa.
Wewe unaona picha yangu mimi? Mimi na yeye picha, wewe uliona wapi?
Kwa hiyo Hechi unataka kumaanisha Akon ni msanii mdogo?
Wewe Akon kamuulize Mayunga, Mayunga ameishi na Akon, sio kupiga picha. Mbona muongee ukweli? Unamjua Mayunga?
Namfahamu.
Hajaishi kwenye nyumba ya Akon.
Na akatoa nyimbo naye pia.
Na akatoa na nyimbo na Akon.
Yeah.
Sasa Akon ni nani? Sasa zama zina zama zake mzee.
Alipiga picha na Wiz Khalifa. Unataka kuniambia Wiz Khalifa,
Taja mwingine, taja mwingine.
Wiz Khalifa ise msanii mkubwa sana.
Wiz Khalifa yule aliyepiga picha na ndugu yetu kabisa tena hapa aitwa Wakazi. Tena alikuwa mshikaji wake kabisa.
Ha?
Mbona hakupiga kelele? Mbona mkusema chochote? Kupiga picha na H Baba ndio kazi. Yaani kazi ni pale kupiga picha na H Baba ndio kazi sasa hivi. Msanii hapa kwenye kupiga naye picha sasa hivi ni H Baba tu.
Na ni
Yaani wewe nenda Ulaya kapiga nao picha, ila ukirudi hapa kupiga picha na H Baba itakuwa kazi ngumu.
haumpati kirahisi.
Ha, sipigaji picha ovyo mimi. Na yaani mimi picha zangu ni adimu, labda aje shabiki nitapiga naye picha. Lakini kuna baadhi ya wasanii kupiga picha na mimi sasa hivi ilikuwa shida sana kwa sababu nishakuwa expert kwa swala la picha. Nishajua kuna wasanii wanachukuliwa cheap kwa sababu ya kupiga picha ovyo. Mimi sipigi picha tena.
By the way,
Na hata yeye picha yangu mimi na yeye haipo. Kwa hiyo angeanza kupiga picha kwanza na mimi, alafu baadaye akaenda kupiga picha na wale wengine. Angekuwa ametisha zaidi.
sa
Lakini sababu picha yangu yenyewe hana, na mimi ni msanii mwenzetu kutoka Tanzania. Wala Ulaya waliofeli ndugu yangu.
Eti nataka namalizia maswali mawili ya mwisho Eti.
Bana
Nilikusikia uliposti kupitia Insta yako ukazungumzia lile sakata la Lina kusema kwamba Harmonize alikuwa anamtaka na ukasema upande wa pili watafanya naye interview. Unaweza ukaniambia kulikuwa kuna siri gani hapo katikati mpaka mambo yote hayo yakatokea?
Uliona nini na nini hapo?
Mimi nilichoona ni Lina kuposti kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kimapenzi na interview ambayo imefanywa na Wasafi TV.
Sawa. Mimi nachoweza tu kuambia Lina ni mtu mzima. Yeye kwenye mambo ya mahusiano yake kwanza sisi hataki kujua.
Yeah.
Sababu sisi hayatuhusu. Yeye ni mtu mzima, anajua siri yake yeye na ndugu yake wanajuana wao na siri yeye anaijua moyoni, anajua ukweli. Aongee ukweli. Aongee ukweli.
Okay.
Moyoni na siri yake anaijua. Yule ni rafiki yake wa aje.
Okay.
Aongee ukweli. Sio kwa nia kwenda kumchafua mtu yule. Awe shapita na wakati, au sio nia ya kutafuta chance upande wa pili ili wakutetee watu wakuone wewe ni mwema. Hapana. Ila ni mwanamuziki mzuri, mimi mwenyewe namheshimu. Alikuwa shemeji yangu kwa 7 namheshimu. Ni mwanadada anaimba vizuri. Alikuja THT pale, alipokelewa vizuri. Mimi naamini kwenye kipaji chake ana uwezo na anajua. Haya na hizi skendo hizi za kutaka kwenda kumwambia fulani ananitongoza, wewe utongozwe sasa hivi wewe. Yaani wewe sasa hivi sasa ndio utongozwe kweli? Hem, tuongee ukweli. Sasa hivi kuna muda wa mwanaume anaenda kutongoza kweli mwanamke? Tuongee ukweli kiuhalisia. Huo muda upo?
Haupo huo muda.
Tusipende kudanganyana, sisi wote ni watu wazima.
Okay.
Awe makini tu afanye kazi yake vizuri, kazi zake ndio mashabiki wanataka, wanamheshimu kupitia kazi. Wasimdanganye basi. Na mheshimu dada yangu Lina, fanya mziki dada yangu.
Asante.
Fanya game, wewe ni mkali na kuaminia. Chana hivyo vitu.
Asante sana Bwana H. Mimi nafikiri nitakufuata huko huko ulipo.
Mimi sasa hivi niko njiani hapa, nimepanda bodaboda, niko njiani hapa nakuja da, nakuja da.
Unaenda wapi?
Na hali mbaya, nimepanda bodaboda nakuja da, na hali mbaya.
Bana, karibu sana.
Tunaomba awaonyeshe jamani hivyo vitu vya 2021 tuvione. Mimi mwenyewe mshamba nataka nijue.
No, no.
Zoezi inawekewa mtu nyuma.
Inawekewa mbao ishuke chini.
Karibu sana Dar H Baba.
Alafu kwa nini wanaoshushaga gari ni hao hao? Kwa nini wanaoshusha gari ni kampuni hiyo hiyo?
Sasa ndo kampuni ambayo ameingia, yani anafanya nayo kazi, kwa hiyo ni kampuni nzuri pia.
Huo ni uongo, hamna kampuni ya kufanya nao kazi, kwa sababu yani makubaliano huwa ni ya kutoa gari. Ukishatoa gari makubaliano yameisha. Kwa nini hawatuonyeshi bandarini? Mimi nataka nione bandarini hiyo gari, hilo container lilikuwa limekaaje na gari ilikuwa imekaaje bandarini. Watuonyeshe na kule ilikotoka, watuonyeshe ilianzaje hiyo gari. Tumemaliza. Mbona tunatishana tishana afu ila nimeona sehemu jamani, hebu amwache kidogo jamani. Unaona sehemu wanasema ile gari ni fake jamani. Msifanye hivyo jamani. Gari ni gari tu. Kama ikiwa fake basi itakuwa na bei rahisi sana. Nadhani hata haitazidi hata sasa milioni 10.
Eh?
Kama ikiwa fake.
Milioni bwana. H
Abe. Na
milioni 10.
nimesema kama kikiwa fake, sababu fake ni fake. Sababu kama mimi nikiwa na bodaboda yangu ambayo ni original, hawezi kunifikia sababu kitu ni fake tu mzee.
Mm.
Hata ununue gari inawezekana umepigwa. Kama ni original mimi nampongeza, kama ni fake pole yake. Lakini tutapata habari kamili ndani ya siku mbili tatu.
Asante bwana, tutakurudia.
Nirudishe mpira kwa Mwijaku, Mwijaku. Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku na kurudisha mpira wewe yangu. Salamu kutoka Mwanza. Tupe taarifa zinazoendelea kwa kama DC. Huko kinachoendelea. Amkeni, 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 amkeni. Feki, feki. Sio mimi. Tutamuiza Mwijaku.
Asante sana H Baba. Bana, nashukuru sana H kwa time yako.
Tuko pamoja ndugu zangu. Mimi napenda jamani, napenda jamani wasanii wapate mafanikio wote. Wote.
Wote wanunue Rolls Royce.
Rolls Royce sio gari ya ndoto ya kila mtu. Kama mimi siipendi hiyo gari. Sijawahi kuipenda. Yaani maisha yangu yote.
We sasa H, wewe una ushikaji na Hamo, labda Hamo yeye ndoto yake ni gari ya aina gani?
Kama sio mtu wa magari. Yaani mjomba, ngoja nikwambie, kuna mtu anawaza magari, kuna mtu anawaza majumba. Kwa mfano mimi, sema tu ni umaskini tu, sina tu hela za kutosha, ila mimi napenda sana majumba, napenda nyumba.
Mm. Mm. Okay.
Na kuna mtu anapenda magari. Yaani yeye yuko radhi hata alale nje lakini awe na gari.
Okay.
Hao wapo, yaani yuko radhi alale nje lakini awe na gari. Hao wapo na tunawajua. Lakini mimi binafsi
Mm. Mm.
ni bora niwe na nyumba kuliko kuwa na gari.
Asante sana.
Mimi binafsi.
Okay.
Kwao nimechunguza wasanii wengi wanapenda sana ni bora awe na gari yaani kuliko kuwa na nyumba. Hao ni wengi, lakini mimi kwa sababu nimefulia jamani na hali mbaya jamani.
Mm. Mm.
Hebu mwambie basi wanichangie changie basi hata sasa ninunue kivisi inanitosha. Natembea sana kwa mguu jamani. Amnionee huruma.
Tunakuonea huruma sana eti.
Waambie naonee huruma jamani. Natembea sana kwa mguu nimechoka. Wanatafuta hata tu kaviti jamani.
Kabei rahisi.
Mashabiki wajichange jamani. Hali ni tete jamani. Mimi hata kaviti tu kananitosha.
Brother H.
Bwana tuko pamoja.
Asante sana.